Napita pita sehemu tofauti tofauti kupiga story na watu tofauti tofauti. Mimi naitwa Ebeneza Francis, endelea kubaki hapo hapo, usisahau kusubscribe, ndio kitu pekee na cha msingi, na kugusa kilama cha kengele kwenye Bantu Online TV. Stay there. Okay, mtazamaji wa Bantu TV, mimi naitwa Ebeneza Francis, ulikuwa na mimi tangia mwanzo. Leo niko C Cliff bwana. Napishana tu na watu wenye majina yao. Mara huku na huku nikakutana na mama la mama Johari Chengula. Mambo vipi?
Safi hali.
Mimi tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kufuatilia Bongo Movie, lakini hapa katikati hapa Bongo Movie kama imepoteza hadhi yake. Unahisi ni wasanii waliokuwa wanafanya ni hawafanyi, yani kwako wewe ulikuwa unaona tatizo ni nini?
Kwanza sijawahi kuona kama Bongo Movie imepoteza nani yake. Bongo Movie bado ipo kama Bongo Movie na haiwezi kupoteza. Labda watu watakao kuwepo ambao hawafanyi vizuri watapotea, lakini Bongo Movie itabaki kuwa Bongo Movie.
Sawa. Yani ukipita maeneo mengi ya mtaani wanakokodisha CD, sawa, unakuta tu naomba movie fulani ya Korea mpya imetoka, huwezi sikia, ni mara chache sana unasikia Bongo Movie fulani imetoka.
Ya, na sisi sasa katika watu wanaokodisha CD ni watu ambao sisi tuna yani ni kama tuna yani tuko against na wao kwa sababu wao ndo wanaharibu soko letu la filamu. Kwa hiyo ina maana sisi tunadili sana na watu ambao wasambazaji. Nadhani ukienda Kariakoo kwa wasambazaji ukitaka movie zetu za kibongo utapata. Na hiyo kikubwa wao wanauza wanaochukua CD kukodisha ndio wametuharibia soko kidogo likawa limedrop, lakini tuko vizuri.
Kwa hao wafutwe watolewe katika system.
Ya, watolewe kabisa, wafai.
Sawa. Na before Swahili Flix, sawa, kulikuwa watu kama vile Bongo Movie hawaifuatilii. Unahisi Swahili Flix itarudisha ule utamu wa Bongo Movies?
Ya, itarudisha kwa sababu kwanza mtu mwingine alikuwa hapati muda wa kusema akae sebleni angalie TV sijui aweke CD nini. Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza kuangalia filamu yoyote inayotoka au chochote kinachotoka kwa kupitia kwenye simu yake. Na watu wengi sasa hivi teknolojia imebadilika, kwa hiyo wanatumia simu. Kwa hiyo mimi naona itainua zaidi kwa sababu hata kama mtu hana nafasi ya kukaa nyumbani, hata akiwa sehemu yoyote, akiwa baa, akiwa popote, ana uwezo tu wa kufungua kwenye simu yake basi akawa ameangalia.
Na kama sina simu kubwa sasa.
Yani sidhani, nadhani almost kama unaweza kuingia hata Facebook kwa simu yako basi lazima. Sidhani, yani nadhani kama utandao huo tumeshatoka kwa sababu sasa hivi kila kitu ni kwenye simu.
Movie ya mwisho ya Bibia Johari mimi kuiona ilikuwa mwezi wa 7. Sikumbuki vizuri inaitwaje vile.
Blaza K.
Yeah, Brother K. Na katika movie ile sidhani kama ipo Swahili Flix ama ishaingia.
Ya, ipo Swahili Flix.
Okay. Na unadhani kwamba bila kuingiza movie Swahili Flix uweze ukauza kwa sasa hivi?
Si lazima kwamba kuingiza movie, lakini ili kutaka movie yako iweze kuonekana kiteknolojia zaidi, yani watu wote, na maana hiyo inaitwa dunia iko kiganjani mwako, basi lazima ulete Swahili Flix ili kusudi iweze kuonekana kwa urahisi, kwa sababu tuna ndugu zetu, tuna marafiki zetu wapo nje, mtu anakuwa anakupigia simu, mimi sikuoni siku hizi, kumbe yani ule muda wa CD apate unakuwa mgumu, lakini akifungua kwenye app ya Swahili Flix anaweza akanikuta. Kwa hiyo sidhani kama yale maswali ya kuulizana mimi sikuoni mtu sijui yuko nchi gani, yuko wapi, yatakuwepo tena kuanzia saizi.
Swala la kizushi, kabla Johari hajatoka nyumbani kwake, kitu gani hawezi kukisahau kukiweka katika mwili wake?
Ni nguo kwanza, cha kwanza. Bwana
Okay, yani nguo ambayo huwezi ukaisahau katika vitu ambavyo unavivaa makorokoro yote kuanzia kichwa mpaka miguu.
eh?
Kitu gani yani bila hicho, labda hereni au sahau kitu fulani?
Mimi kwa kweli saa, yani hata nivaeje lazima nivae saa.
Hapo sijaiona.
Ipo hii hapa. Yani siwezi kuvaa bila saa, umeona eh? Siwezi kuvaa bila saa.
Jamani, hapo kama sio saa hivi mbona inagoma kutoka?
Imeniaibisha tu.
Saa imegoma. Hizi ndio zile za 200,000 hizi, uongo?
Yes. Ya, una bei yake ni parefu kidogo. Si unajua saa inakuwa ina kadi kabisa ina nini?
So mimi nikizitaka na kuja kwako sasa hivi. By the way, umependeza sana. Na aliyekupendezesha labda ni nani?
Mimi kichwani si mwingine bali ni Johnny Johea, na mwilini designer aloni design yangu anaitwa Lloyd Damage.
Tukajua nyinyi ndo wale ambao mnajivalishaga wenyewe.
Hapana.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
By the way, mtazamaji wa Bantu TV, niseme asante sana kwa wewe ambao unazidi kunata na mimi. Mimi naitwa Ebeneza Francis. By the way, niko Sea Cliff. Hapa ni Swahili Flix wameandaa dina ya media. Tunakula pamoja na mastaa kwa sababu sisi wenyewe ni mastaa. Endelea kubaki na sisi. Yes, mtazamaji wa Bantu TV, hii leo tuko maeneo fulani ya Sea Cliff ambapo Swahili Flix wameandaa jambo. Of course, moja kati ya watu ambao wameweza kufika hapa ni mtu mzima Chege Chigunda. Brother, mambo vipi?
Poa, niaje baba?
Fresh fresh. Muda mrefu umekuwa kimya kwenye game, kama vile nyimbo tuzisikii sana. Sijajua shida nini, tuanzie huko kwanza.
Nafikiri utakuwa wewe ndo usikii.
Kuna zile nyimbo ambazo watu wamezimisi za wewe na Temba ndo ambazo unazizungumzia zaidi.
Sasa hiyo ni mipango. Hapa tunataka kuzungumzia nini cha msingi zaidi?
Okay, cha msingi tuje kwenye Swahili Flix. Bongo Movies imepotea, lakini sasa hivi tunaona wamekuja upande wa Swahili Flix. Je, unadhani Swahili Flix inaweza ikainua Bongo Movies?
Of course, ndio maana watu wako hapa na unaona watu wanaonekana kabisa wamejipanga, wana nia kutoa kitu sehemu kilipokuwepo na kukipeleka katika sehemu nyingine.
Of course Watanzania wengi sasa hivi kama vile wamekuwa wamepoteza imani kwa Bongo Movies kuliko Bongo Flava. Unahisi Bongo Flava mnaweza mkatoa support kwa Bongo Movies kuweza kurudi katika ile sehemu ambayo ilikuwepo mwanzo enzi za Kanumba?
Sidhani kama maswali yako naweza kuyajibu yote, siwezi kujibu. Yaani kusema Bongo Movie imeshuka, Bongo Flava mtaipandisha, whatever, whatever, no way. Siamini kama kuna kitu kimeshuka. Kila kitu huwaga kina time, mpe mtu time. Hakuna mtu ambaye anaweza kashine every time, every time, every time. Kuna wakati mtu anakaa hivi, kuna wakati mtu anakaa hivi. Kwa hiyo mpe mtu time, vitu vizuri kama hivi vinakuja. Watu wanaweza kufanya vitu vizuri, vipaji vipo, sio marehemu tu waliofariki. Wote unaona hapo ndani ni mastaa Bongo Movie, wanaweza kufanya vitu vizuri. Ili bango ukiliangalia wote ni mastaa ambao wanafanya vitu vizuri. Yeah.
Of course tutoke huko tumalizie kwa kurudi kwa upande wa Chege. Tutegemee nini kutoka kwa Chege this time around? Any new project?
Nafikiri kama wiki 3 zilizopita nimeachia wimbo unaitwa Pombe, and then tarehe 27 nitaachia wimbo wa mwisho wa kufunga mwaka.
So tusubiri kufunga mwaka pamoja.
Nafikiri tusubiri kufunga mwaka pamoja. Mungu.
Basi shukrani sana, karibu sana. Tuko pamoja. Bado mambo yanaendelea kuzidi kunoga ndani ya Swahili Flix na hii ni Bantu TV. Mimi naitwa Ebeneza Francis. Kipindi ni Wape. Kila sehemu ambayo unasikia kuna kitu kinatokea, mimi nafika kukuletea stories. Endelea kubaki na mimi kupitia Bantu TV, story nyingi zinaendelea kuja kutoka hapa Swahili Flix Sea Cliff. Mimi ni Ebeneza Francis.